Tabora, karibu Toronto.
Tangu kurejeshwa kwa michezo hii mkoa wetu haujawahi kutoka nje ya 10 bora kwa UMISETA na UMITASHUMTA.
Michezo ni moja kati ya maeneo yanayotumika kutambulisha, kutangaza na kuipatia nchi sifa na hata utajiri kwa wanamichezo wake. Kutokana na ukubwa wa kijiografia na sababu nyinginezo, mwanzo wa mwaka 1980 serikali ilianzisha Umoja wa Michezo na Taaluma kwa Shule za Msingi Tanzania UMITASHUMTA, ambapo kwa mwaka wa 2022 mkoa wa Tabora ni miongoni mwa vituo vitatu nchini Tanzania vilivyoteuliwa na serikali kwa ajili ya kufanyika kwa michezo hii, kama anavyoeleza Juma Kaponda, afisa elimu mkoa wa Tabora, wakati wa ufunguzi wa michezo hii iliyofanyika viwanja vya Chuo cha Ualimu Manispaa ya Tabora.
Na mwaka 2022, Mheshimiwa mgeni rasmi, neema imetuangukia sisi, sasa itafanyika katika mkoa wa Tabora. Mkoa wetu wa Tabora kama sehemu ya mikoa 26 kwa UMITASHUMTA, lakini pia kama sehemu ya mikoa 31 kwa UMISETA. Mkoa wetu, mkoa wako umekuwa ukishindana wala sio kushiriki. Tangu kurejeshwa kwa michezo hii mkoa wetu haujawahi kutoka nje ya 10 bora kwa UMISETA na UMITASHUMTA.
Michezo hii ya UMITASHUMTA huendeshwa kwa mfumo wa kanda, ambapo wanafunzi huchujana kuanzia ngazi ya shule, kata, tarafa, wilaya, mkoa hadi kanda na kupata timu ambayo husafiri kuchuana na wenzao katika mji na mkoa uliopangwa. Angelina Meshaki kutoka wilaya ya Kaliua mkoa wa Tabora, akiwa ni mshiriki kwa upande wa riadha mita 100 na kurusha mkuki, anaeleza faida za michezo hii.
Ndugu wenzangu mlioko huko mitaani, majumbani, michezo ni afya kwa wanafunzi, inaboresha afya. Vile vile michezo ni ajira. Unapocheza na unapoongeza afya yako unapata faida nyingi, ikiwemo afya, kuboresha afya yako pamoja na kuongeza ajira. Kwani unapocheza, unapofika sehemu nyingi mbali, unapata kipato na fedha na kuna manufaa mengi. Karibuni mje mjionee kwenye michezo.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kukata utepe kuashiria kuanza kwa mashindano haya, Juma Kaponda, afisa elimu mkoa wa Tabora, anaeleza mambo ya msingi yaliyofanywa na mkoa katika kuhakikisha ushindi unapatikana.
Ya kwanza, mashindano ya UMITASHUMTA yameshafikia ngazi ya mkoa. Lakini la pili, mashindano ya UMISETA sasa yako kwenye kambi za halmashauri. Lakini jambo la tatu tulilofanya ni kuunda kamati za maandalizi ya mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA taifa. Kwa sababu sisi ni wenyeji, tulazimika kuunda timu mbalimbali, kamati mbalimbali ili kuweza kuratibu kwa urahisi jukumu hili kubwa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo lingine kubwa ambalo tumeendelea kulifanya ni kuendelea kusimamia ukarabati wa viwanja vya michezo katika shule ya sekondari ya wavulana Tabora na shule ya sekondari ya wasichana Tabora, ambazo ndizo zitakuwa ni wenyeji wa mashindano haya ya kitaifa. Na serikali imetushika mkono katika shule hizi mbili kwa kutuletea jumla ya shilingi milioni 800 kwa ajili ya jukumu hilo.
Mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani anaweka imani kubwa ya ushindi kwa mkoa huu kutokana na hamasa kubwa inayoonyeshwa na vijana hawa katika viwanja hivi.
Michezo safi! Tabora safi! Vijana mna hamasa kubwa nzuri na inavutia sana. Hongereni sana. Kwa sababu hii natarajia mashindano haya yatakuwa ya ushindani mkubwa na hivyo kuwezesha mkoa kupata timu bora kwa michezo yote ili kuwezesha mkoa wetu kufanya vizuri katika mashindano ya michezo ya kimataifa kwa mwaka huu, ambapo kama mnavyojua sisi ndio wenyeji katika mashindano haya. Dhamira ya mkoa ni kufanya vizuri. Kwa hivyo wajibu wetu ni kuhakikisha mkoa unafanya vizuri katika mashindano haya. Katika kila mshiriki ni muhimu sana sana akazingatia kwamba ushindi kwa mashindano haya kwa Tabora ni lazima. Mmesikia jamani? Ushindi huu ni lazima. Mungu atusaidie, lakini ushindi huu ni lazima.
Masesa Matias kutoka wilaya ya Uyui mkoa wa Tabora, mshiriki wa mchezo wa riadha na mpira wa miguu, anamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kurejesha na kuruhusu michezo hii kwa shule za msingi.
Namshukuru mgeni rasmi kwa kutufungulia mashindano kwa siku ya leo na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Namshukuru sana kwa kuzirudisha michezo hizi. Tunatakiwa tucheze kwa utulivu, tuchagulie wachezaji bora tutakaobaki ngazi ya mkoa, ili mkoa wetu Tuendelee kushika namba moja kama mwaka 2019 tulishika namba moja kitaifa mkoa wa Tabora.
UMITASHUMTA ni chemchem bora ya vipaji vya michezo na taaluma, maana ni mkusanyiko waliofanya vizuri tangu ngazi ya chini hadi kanda, na hili ndilo linalomfanya mgeni rasmi kutamka haya.
Nimeridhishwa sana na maandalizi na mikakati mliojiwekea kama mkoa ili tuweze kufanya vizuri zaidi mwaka huu 2022, na ambapo sisi ndio wenyeji. Mikakati hii madhubuti ili kufikia lengo hili la ushindi ni pamoja na haya yafuatayo. Namba moja, kwanza kuteua timu bora ya walimu wa michezo itakayowakilisha mkoa. Lakini vile vile mmefanya mambo mazuri kwa kuhakikisha kwamba mmeongeza muda wa siku za mashindano ya michezo katika ngazi ya mkoa kutoka siku 3 hadi siku 5 kwa mwaka huu 2022. Lakini pia mmeongeza siku za kukaa kambini kwa wanamichezo wa timu ya mkoa wakati wa maandalizi kutoka siku 10 kama tulivyofanya mwaka jana hadi siku 15 kwa mwaka huu. Hii itawezesha sana kuwanoa vizuri wachezaji wetu na kujiandaa vizuri zaidi, na tukawa na wachezaji mahiri kwa kuweza kuwapa muda wa kutosha kwenye maandalizi. Lakini mkakati wa nne ni kuvishirikisha vyama vya michezo ili kuimarisha zaidi, kujiimarisha zaidi ili kupata mchango wa kitaalamu wakati wa mashindano ya mkoa, katika kambi na kitaifa.
Moja kati ya sifa kubwa za mchezo hii ni kule kushirikisha wanafunzi wenye ulemavu ambao katika baadhi ya maeneo na timu za mitaani wamekuwa wakikosa nafasi licha ya kuwa na vipaji na uwezo wa kufanya vyema kuliko na wasio na ulemavu. Kazi kubwa katika eneo hili ni namna waamuzi watakavyochezesha michezo mbalimbali kama anavyofafanua mwamuzi Mwalimu Flora Kadamanja.
Kama sisi waamuzi tulioteuliwa rasmi kwa kuaminiwa na mkoa, tunaahidi tutachezesha mchezo huu kwa kufuata sheria zote ili ushindi utakaopatikana kwa mshindi uwe wa halali. Tunaahidi tutajitahidi kwa kadri Mungu atakavyotujalia kuchezesha mchezo yetu yote. Tunamwomba Mungu atusaidie, na tutafanya hivyo kwa kufuata sheria zote ili tuweze kupata wachezaji bora ambao watakaowakilisha mkoa wetu na kupata ushindi daraja la kwanza, ukizingatia mwaka huu kitaifa inafanyika hapa mkoani Tabora. Kwa hiyo tunahitaji tupate timu zilizo bora ili tuweze kuchukua hiyo nafasi.
Mwaka 2018 katika mashindano ya UMITASHUMTA, mkoa wa Tabora katika ushindi wa jumla ulishika nafasi ya pili, ambapo mwaka 2019 ulikuwa ndio kinara kwa kushika nafasi ya kwanza. Na sasa mgeni rasmi na wataka washiriki kuweka uzalendo mbele ili kujihakikishia ushindi kwa mwaka huu wa 2022.
Tanguliza uzalendo, nidhamu, uadilifu. Kwa kuifanya kazi hii itahitajika kujitoa zaidi kwa kila mmoja wetu, na tujitoe kwa furaha. Kila mdau wa michezo ikiwemo vyama vya michezo, wafanya biashara, wanahabari, wanataaluma wa michezo, wana michezo, tulibebe jukumu hili kwa furaha na tukiwa na moyo mkunjufu na tabasamu kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu kadri ya majukumu yalivyopangwa na mkoa pamoja na wizara.
Maandalizi ya michezo hii ilianza mapema mwezi Machi mwaka 2022 katika ngazi mbalimbali, ambapo sehemu ya kwanza itahitimishwa tarehe 14 Julai 2022 kabla ya vijana hawa kuingia katika kambi maalum itakayoanza tarehe 15 mpaka 28 Julai 2022, wakijiandaa kwa michuano ya kitaifa itakayoanza tarehe 29 Julai hadi tarehe 8 Agosti 2022. Shime shime kwa wanatabora wote katika kujitokeza katika viwanja vya shule ya sekondari Tabora wavulana na wasichana kwa ajili ya kuwashangilia na kuwatia moyo vijana wetu ili waweze kutuletea ushindi kwa mwaka huu wa 2022.
Wananchi wote tunapaswa kuhakikisha wageni na washiriki wote wa michezo hii watakaokuwa hapa kuanzia tarehe 29 mwezi huu wa 7 hadi 19 mwezi wa 8 wanafurahia mazingira na ukarimu wetu ili kuweza kuupa mkono mkoa nafasi nyingine tena ya kuwa wenyeji katika mashindano haya mwaka ujao. Hii ni fursa kubwa ya kuukuza na kuutangaza mkoa wetu katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641; Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570; Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423; Dodoma, CBE 88 0754770737; Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530; Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027; Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18; na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193.
na Four Ways
Kiloleni, gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam,
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.